Unajua wakati tulikuwa tuko Nairobi huko, unajua siasa ni kazi ngumu. I'm telling you, siasa ni kazi ngumu sana. Wakati nilikuwa Nairobi mimi sikufika Malava, nilikuwa naangalia TV. Nilijua Panyako ameenda na hii kitu. Wakati nimesikia Ndakwa ametangazwa, niliongeza chai kwa kikombe nikasema, dunia ni ngumu hii. Dunia ni ngumu. Siasa huwezi kujua bada. Wakati nimeona Panyako analia kwa police station, nikasema hii kitu atapata. Vile amelia, hii kitu atapata. Hii kitu imeenda. Jioni nimefika nyumbani nikawakisha TV. Nikijua Panyako ndio mbunge. Naona Malava result inaingia tingling, Ndakwa juu, tingling, Ndakwa juu. Nikamwambia bibi yangu weka ugali juu ya meza. Naona mtu ya broadbased amechukua hii kitu, weka ugali juu ya meza. Mimi nilijua Panyako ndio anachukua. Lakini siasa ni ngumu, huwezi kujua. Kura iko kwa roho ya watu, si haiko kwa mdomo ya watu. Mtu anakuambia tuko na wewe, wewe ndio unaenda. Anaingia kwa polling station peke yake, anaandika Ndakwa. Na anapanguza mdomo, anatoka nje kama hakujui. Anasema hey, no, Panyako ndio anaenda. Hii ndio siasa. Siasa sio kanisa. Watu wa kanisa ndio wanasema ukweli. Mtu ya siasa ni mtu muongo kabisa. Ni conman. Sasa tusipeleke siasa hivyo. Mimi Malava ndio imenifundisha siasa Malava. Saa hii siwezi kuongea juu ya mtu ati atashinda mpaka kura ihesabiwe. Saa ile imehesabika, kura imetangazwa, ndio najua nani ameshinda na nani ameanguka. Hey. Mpaka Panyako amesema mimi safari hii ndio siku yangu ya mwisho kusimama. Sitaki kuwa kama Raila kuanguka. Yeye hajui Raila alipitia nini. Yeye hajui. Sasa hii ndio ameona. Niliona video akisungusha akisema sitaki kuwa Raila kusimama kila sana kuanguka. Mimi safari hii nikianguka, ndugu yangu utaanguka mara sita. Sio mara nne, mara sita. So enda polepole na siasa. Siasa ni kazi ngumu. Na kwa nimeona hapa vile anaimba na wamama, nimeshangaa. So siasa ni ngumu, tusipeleke haraka. Uongozi inatoka kwa Mungu. Mungu ndio anaamua nani anakuwa kiongozi, sio sisi. Roho ya Mungu ndio inaingia kwako asubuhi, inakutuma kwa polling station, inasema enda pigia mtu fulani kura. Kweli au uongo? Sasa Barasa aombe Mungu pia. Roho Mtakatifu ingie kwa roho ya watu, watu waende kupigie kura. Otherwise, Roho Mtakatifu itaingia kwa roho ya watu iende kwa Elsie Muhanda. So tuachie hii Roho Mtakatifu vile Mungu atamtuma, si namna hiyo? Hapo ndio nimewachia. Hiyo ndio ilikuwa kuhubiri yangu leo ya hii ambaye ni chairman, chair lady, chairperson, chair kila kitu ya chama chetu cha ODM. Umesikia hiyo maneno? Si muona chama yetu inaongozwa na mama. Sasa tuko hapa pia na deputy party leader anatoka Vihiga, anaitwa Godfrey Osotsi. Tumekuja hapa kuwasalimia watu ya Malava, kuja kushirikiana na nyinyi katika maombi ya siku ya leo. Sisi ni watu wa ODM. Si kila mtu iko na kanisa yake. Nyinyi kanisa yenu ni PAG ama hii inaitwa nini? Friends, ndio? Si kuna wengine wako PAG, wengine wako Catholic, wengine wako SDA. Sisi yetu ni ODM ya kisiasa. Chama yetu ya kisiasa ni ODM. Na mwingine pia akae kwa chama yake. Sisi hatuna shida. Si kila mtu anaenda tu kila Jumapili kwa kanisa yake. Sasa ikifika Jumatatu kila mtu anaenda kwa chama chake. Sisi ni watu wa ODM. Tumewachwa hapa na baba yetu Raila Amolo Odinga. Na kuna wafuasi wetu hapa, si wako hapa? Si wako hapa? Hey. Na hatuwezi kuwachana. Ukituita tunakuja kwa sababu sisi ni watu ya chama mo. Hey. Sasa wakati kijana ya Mama Gladys ametuita, tumesema lazima tufike tuone watu yetu. Hapa Kakamega kwa ujumla ni pali ya ODM. Sasa tuko na governor ya ODM. Mama Elsie pia anataka, unajua nimesikia vile Rosa anaongea shida ya wamama pia. Saa ile wanatangaza vitu yao, wanasema sisi kama wamama. Saa ya uchaguzi pia wanataka kura ya wanaume. Ongea na sisi mzuri, hapana sema tu wamama peke yake. Tutakupigia kura. Umesikia maneno? Rosa umesikia?
Sasa unatangaza sema sisi kama mama lazima tupate gavana. Kura ya wanaume ndio inafanya watu wakuwe gavana, sio wamama peke yake. Lakini Mama Elsie ni mama shupavu, tumefanya yeye bunge term mbili, anajua kazi na ni mama ambaye ni shupavu.